Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi almustafa salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tayib, tunaendelea na MLANGO WA NAJISI. Najisi ya tatu, najasatu almutawassitatu, ni najisi ya kati na kati, nayo nauani na aina mbili. Hukumiyatun, kuna najisi inaitwa hukumiyatun, wa ainiyatun, na najisi inaitwa ainiya. Annajasatu alhukumiyya, najisi ya kihukumu, hiya allati, ni najisi ambayo laisa laha jirmun, haina umbo, wala taamun, wala haina ladha, wala launu, wala haina rangi, wala rihun, wala haina nini, harufu. Kabauli ghairi sabii, kama mkojo wa asiyekuwa mtoto mdogo wa kiume, idha jaffa, utakapokauka, walam tadhhar lahu sifatu, na wala usidhihirishe sifa yoyote. Hukum najisi hukumia ni ile ambayo haina umbo ikaonekana haina mavi, wala tamu, hana ladha kama ukalukali au uchungu uchungu, wala haina rangi ikaonekana ile pale, wala harfu haina. Kabauli, kama vile mkojo ghairi sabii, wa asiyekuwa mtoto mdogo wa kiume, mkojo wa asiyekuwa mtoto mdogo wa kiume, idha jaffa, ukikauka mahali, walam tadhhar lahu sifatu, na wala usidhihiri sifa, hakuna harfu, haina rangi pale, umekauka kabisa, lakini unajua pale umeingia mkojo wa mtu, lakini kwamba hauna sifa hizo hapo. Annajasatu taharatu najasatu hukumia, kutoharika mahali palipoingia najisi hukumia. Tathuru, patatoharika bighasliha bilmai, kwa kupaosha kwa maji tu, walau maratan wahidatan, ijapokuwa ni mara moja. Taharatu najasatu hukumia, kutoharika najisi hukumia, tathuru itatoharika, kwa maana patoharika palipoingia najisi hiyo, bighasliha, kwa kupaosha, bilmai, kwa maji, walau maratan wahida, japo ni kwa mara moja tu, ukamwaga maji pale ndoo moja, pia kazi imekwisha. Annajasatu alainiyatu, najisi zati yenye kuonekana, hiya allati, ni ile ambayo laha jirmu, ina umbo, ina sura, au taamu, au ina ladha, au launu, au ina rangi, au rihun, au ina harufu. Yani ina moja katika sifa hizi, iwe na umbo kwamba ile pale unaona pale ni mavi, au ina ladha, uchungu uchungu, kali ukali, au rangi inaonekana, au harufu inasikikana. Kama nini? Kalghaitu, kama kinyesi cha binadamu kile, warauthi, na kinyesi cha wadudu na wanyama, wadami, na damu, walqaihi, na usaha, walqai, na matapishi, walmuskiri lmai, na ulevi wa kimiminika, walmuskiri lmai, ulevi kimiminika, yani ulevi wa majimaji, gongo vile, bia, walmadhiyu, na madhii, walmadhiyu, na madhi. Madhi ni maji membamba membamba yanayomtoka mwanadamu wakati anapotamani tendo la ndoa. Maji membamba membamba meupe yenye kuteleza yanamtoka mwanadamu, iwe ni mwanamke ni mwanamme, wakati anapotamani tendo la ndoa, anapokuwa shauku imepanda sana ya kutamani tendo la ndoa, akina kijiangalia anajikuta ameroa maji katika utupu wa mbele wa mwanamke au mwanamme, yale ndio madhi ambayo vile vile inaingia katika hukumu ya najisi. Walwadiyu, na wadi. Wadi ni maji membamba membamba yenye kuteleza yanamtoka mwanadamu baada tu pengine ya kuisha kujisaidia kukojoa pale. Walmaitati, na maiti, bijamii ajzaiha, na viungo vyake vyote, illa maitatal adami, isipokuwa maiti ya mwanadamu, wa samaki, na samaki, waljaradi, na ya panzi mzige, walabani hai, na maziwa ya mnyama aliye hai, la yukalu lahmuhu, ambao nyama yake hailiwi, ghaira aladami, asiyekuwa mwanadamu. Waljuz'u almunfasil, na kile kiungo kilichokatwa, minal hayawani, kikitokana na mnyama alhai, alikuwa hai. Mtu kaenda kukata mkia ng'ombe, ghaira aladami, ukiacha mwanadamu, wa samaki, na samaki, waljaradi, na panzi mzige. Mtu akaenda kakata kiungo cha mnyama aliko hai, kile ni najisi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.